Tunaarifiwa kwamba aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua sasa anasema kuwa Rais William Ruto ndiye mfisadi mkubwa nchini, kinyume na kauli yake kuwa ufisadi umeshamiri bungeni. Gachagua ambaye alizungumza katika mahojiano katika eneo la Karen jijini Nairobi alipuuzilia mbali jopokazi lililobuniwa na Rais Ruto la kukabiliana na ufisadi nchini, akisema rais hana nia na uwezo wa kukomesha ufisadi kwa kuwa anafaidi kutokana na ufisadi unaoendelea. Mary Kyallo anatuarifu.
Swala la ufisadi linapoendelea kuwa nguzo nchini, haswa baada ya Rais William Ruto kudai kuwa bunge limekuwa eneo hatari kwa kutoa na kupokea hongo. Sasa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amejitokeza na kumsuta aliyekuwa bosi wake akisema yeye ndiye mfisadi mkubwa nchini.
But he has no moral authority at all, absolutely none, to talk about corruption in parliament because he's the one who has corrupted parliament. Day in, day out, William Ruto pays parliament for anything that he wants to happen.
Katika mahojiano yaliyofanyika nyumbani kwake eneo la Karen, Gachagua pia amepuuzilia mbali hatua ya Rais Ruto kubuni jopokazi la kukabiliana na ufisadi, akidai kuwa rais hana nia ya kukomesha ufisadi nchini.
He said he is going to form a multi-agency to deal with corruption. To start with, that is wrong because we have independent institutions to deal with corruption, EACC and the DPP. William Ruto cannot take over investigations because that is interfering with independent offices and is interfering with the Constitutional Commission.
Na huku viongozi haswa wa Kenya Kwanza wakiendelea kumshambulia kwa madai kuwa aliwahusisha wakazi wa eneo la Kaskazini Mashariki na kundi la kigaidi la Al-Shabaab, Gachagua amejitenga na madai hayo, akiweka wazi kuwa kamwe hana ugomvi wowote na wakazi wa maeneo hayo. Hata hivyo, amewalaumu viongozi hao kwa kueneza siasa za uchochezi zinazolenga kuwagawanya si tu wakazi wa maeneo hayo bali Wakenya kwa ujumla.
Some leaders in that area, the governor, the senator, and some MPs, were accusing me of having called the people of Mandera terrorists. Let me say very clearly, the people of Mandera are very innocent and they have nothing to do with these accusations. The accusations are against the William Ruto, not the people of Mandera. And I have seen a concerted effort to try to draw a wedge between me and the people of Mandera and the people of northeastern Kenya.
Kando na hayo, Gachagua pia amevunja kimya chake kuhusu vurugu zilizoshuhudiwa wakati akirejea nchini kutoka Marekani, akisema kuwa kulikuwa na njama ya kumwangamiza.
Of course, the government organized to attack me, and those were policemen in civilian, accompanied with goons. They actually wanted to kill me at Pipeline. They took a big boulder and dropped it on my car. I escaped death by a whisker.
Na japo Gachagua alibanduliwa kutoka afisini mwaka uliopita, amethibitisha kuwa atakabiliana na Rais Ruto kwenye debe ifikapo mwaka 2027.
I am a candidate to be president of the Republic of Kenya. I am qualified. I have support. I am looking for more support. And I'll be on the ballot as a candidate for president.
Mary Kyallo, Undugu TV.